Ujue utangojewa kule Hague, utangojewa kule Hague. Na wewe askari, usipotoshwe upelekwe Hague na mtu ambaye ashaenda Hague, ujue. Asante, hiyo nimekubali. Ya mwisho nikimalizia, nataka kukumbusha Wakenya wanamaliza na nini? Na wizi. Serikali bandia ilianza na wizi wa kura. Baba akapata milioni 8.1, wakapata milioni 5.9. Chebukati akawafanyia jambo, wakatangazwa. Tukaenda mahakama ya Supreme Court, hiyo mahakama nayo ikakosa kusimama na haki. Lakini wakati huu tumefika kwa koti ya mwisho na ndio ya wananchi. Tulimaliza na Chebukati, tulimaliza na Supreme Court. Ile koti imebaki chini ya katiba ni koti ya mwananchi wa kawaida. Wewe mwananchi, wewe ndio uko na nguvu kikatiba. Mambo ikifika mahali imefika, uamuzi ni wako. Katiba imesema nguvu zote za nchi ya Kenya iko kwa mikono ya wananchi wa Kenya. Hiyo mahakama ni mwananchi anaipatia nguvu. Bunge ni mwananchi anaipatia nini? Hata serikali, na sio serikali bandia, ni mwananchi anaipatia nini? Hayo mashirika yote ikikosa kufanya kazi vile inatakikana kwa kikatiba, mwananchi anaweza tumia nguvu zake bila kutumana. Wakati umefika mwananchi asitume wabunge, mwananchi asitume koti na asitume serikali bandia. Ni wakati wa mwananchi kuona ya kwamba Kenya imo mikononi ya wale wanaweza kujali maslahi ya wananchi.